Magoli ambayo Yanga ameyafunga ukusema ni magoli standard kabisa, ni magoli mawili. Faulo ya Chama ambayo kafunga, lakini pia goli ambalo kafunga Mzize. Kapokea kutoka kwa Ikangalombo, kamwingizia ndani, kaunganisha na likawa goli zuri kabisa. Lakini inakuwaje level ya golikipa kama Noble unasababisha makosa kama yale? Ni kitu cha aibu sana ambayo naweza kusema. Kosa ambalo alifanya John Noble, golikipa ambaye kwa sasa anaichezea Fountain Gate FC, ni makosa ya kitoto kabisa mpaka anatolewa kutoka kwenye uwanja. Unafikiria huyu golikipa mwenye viwango hivi anakuja kufanya makosa, lakini Parapanda anaenda kusaidia michomo mingi, licha kwamba naye kafungwa magoli mawili, lakini magoli ya Parapanda unaona kabisa mpira ambao kapiga Chama ni goli kabisa, unaona hakuna hata golikipa yoyote, hata GDR angefungwa tu. Goli ambalo kafunga Mzize pia ni goli ambalo utaona kabisa staili, yani kufungwa utafungwa tu, kwa sababu lilikuwa na namna ambavyo lilitengenezwa kufungwa. Kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga na Fountain Gate FC ambao ulikuwa unachezwa katika viwanja vya Tanzanite kwa raha pale Manyara. Tumeshuhudia mchezo mzuri sana ambao kiukweli kabisa ni miongoni mwa michezo mizuri ambayo tulikuwa naona kila energy, kila nguvu kutoka kwa wachezaji wa daraja la timu kama Fountain Gate FC. Lakini tumeona kwa upande wa Yanga wakionyesha ukubwa katika mchezo ule, na kikubwa zaidi ni namna ambavyo hata magoli yalivyofungwa, kuna namna ambavyo unaweza kujifunza kuhusiana na ligi yetu ya Tanzania. Namna ambavyo magoli yamefungwa ni makosa ya mlinda mlango wa Fountain Gate FC John Noble au Noble John, raia wa Nigeria. Huyu ni golikipa ambaye ana viwango vya heshima kubwa sana, lakini leo kaharibu kabisa nguvu ya wachezaji wa ndani, kila ambacho kila mmoja alikuwa anatamani kitokee katika mchezo ule, pengine aonyeshe uwezo wake mkubwa, pengine akashambulie, pengine waondoke na ushindi katika dimba la Tanzanite kwa raha. Naweza nikasema kwamba ni aibu kubwa sana kwa mchezaji kwa level ya Noble John au John Noble. Mchezaji ambaye wakati anakuja tukasema ni moja kati ya profile kubwa sana ambayo limekuja kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania. John Noble ambaye kacheza ligi ya Nigeria anakuja kucheza Tanzania. Tukasema ni moja kati ya sajili nzuri sana, hasa kucheza katika level za madaraja ya kati, ukizungumzia timu kama Tabora United ambao ndio kwanza ilikuwa imemsajili na mwisho siku tukaanza kumjua kuanzia pale akiwa ameingia kwenye ligi yetu. Lakini John Noble kutoka Tabora United akaenda kujiunga na timu ya Fountain Gate FC. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tulitegemea kwa sababu ana profile kubwa, kwa sababu ametoka katika vilabu vikubwa kama Enyimba, timu zingine ambazo akachezea huko. Tulitegemea pengine angekuwa na vitu ambavyo wachezaji wetu wa ndani hasa magolikipa wataenda kujifunza kwa kupitia mchezaji huyo, na ndio lengo la kuleta wachezaji professional kutoka katika vilabu vingine. Mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate FC, kilichoenda kuharibu mchezo ule ni golikipa John Noble, kwa sababu kaenda kufanya vitu fyongo, vitu vya hovyo ambavyo huwezi kutarajia kwa mchezaji kwa level kama ile anaenda kucheza kudaka hovyo kabisa kama vile. Angekuwa mchezaji wetu tungesema viwango vyao viko chini, lakini kwa mchezaji ambaye ni professional, hiyo lazima tuzungumze. Na utakuwa unakumbuka sisi kama waandishi wa habari tulipeleka mapendekezo yetu kwenye bodi ya ligi kwa ajili ya marekebisho ya kanuni msimu uliopita, na tukasema magolikipa wa kigeni kwa sababu ya faida ya magolikipa wetu wa ndani lazima kuwepo na golikipa mmoja kwenye timu, lakini huyo golikipa mmoja acheze asilimia ambazo tutaziona hata wachezaji, hata magolikipa wetu watapata nafasi ya kucheza. Tutaona vitu ambavyo anavifanya John Noble ambaye kwenye timu zetu za taifa hawezi kuwa na faida. Kwenye mwendelezo wa wachezaji wetu wa ndani hakuna faida. Kwenye uchumi wetu pia hakuna faida, kwa sababu chochote atakachokipata atakipeleka Nigeria, si ndio? Lakini tukizungumzia kwa jinsi ya kukuza vipaji vyetu, tumemwona mtu kama Ibrahim Rashid Ibrahim Parapanda ambaye kaonyesha ukomavu mara baada ya Noble kuweza kuharibu kabisa mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate FC. Goli la kwanza huwezi kumwona mchezaji wa daraja la juu ambavyo tunamtegemea mtu kama John Noble.
Akidaka, yani kama anadaka panzi, anampasia mchezaji wa Yanga ni kama anamtengea funga. Ni kitu ambacho kinatia aibu sana kwa jinsi ambavyo kacheza, ni kitu ambacho kinatia wasiwasi, ingawaje sitaki kuingia sana kwenye wasiwasi kwamba kwa level yake kucheza mchezo kama ule ni kitu cha aibu unaweza ukachukua. Ni kitu ambacho unaweza ukasema kuna nini ndani yake kile kitu ambacho amekifanya. Lakini njoo kwenye goli la pili. Ukiachana goli la kwanza ambao mikono yani kama anamsukumia mchezaji akapiga tena mpira. Lakini twende kwenye goli la pili ambalo mpira alikuwa ametoka nao nje kabisa. Ambapo lilitakiwa kwa golikipa pengine angeupiga zaidi kwenda mbele au utoe ili akajipange tena upya, lakini anakuja kurudisha kwenye box. Lengo linawezekana likawa zuri, lakini bado mpira anauona huu hapa, angekuwa na uwezo wa kwenda kudaka, yeye anaenda kugombania kwenye miguu wakati ana advantage ya kudaka kwa mikono na anajua kabisa ameingia kwenye box, angeurukia angeupata ule mpira. Yanga wanapata goli la pili kwa kupitia Aziz Ki. Ni kitu ambacho mi naona liwe funzo hata kwa mamlaka yetu ya soka. Si kila golikipa ambaye anatoka nje basi anatakiwa kuja kuchezea Tanzania. Kuna viwango vingine tuangalie. Tuangalie namna pia ya kusaidia magolikipa wetu wa ndani. Tumeona changamoto ambayo tunaipata kupitia timu ya taifa. Timu ya taifa mpaka golikipa kutoka pale Ruvu Shooting Ayubu Suleiman ndio anakuja kuokoa jahazi. Hakuna mchezaji kwenye goalkeeping ambaye ana mwendelezo wa kukaa golini. Zaidi ilikuwa ni Yona Amos ambaye anatoka Pamba Jiji, ndo ambaye kwa wachezaji wa ndani na kwenye performance nzuri unaweza kusema ni goalkeeper ambaye alikuwa na style, lakini kwa kiwango gani ambacho amekionyesha hapo ndio ilikuwa changamoto kwamba timu yake iko kwenye level za chini kabisa. Na mchukuaje goalkeeper sawa, kasevu sana mashuti mengi na vitu kama hivyo, lakini timu yake iko chini, manake hata sekondi itakuwa chini. Je, tuna walindaji wachezaji wetu hasa katika eneo la magolikipa? Tumeona maeneo kama kaskazini mwa Afrika, ukielekea Egypt, Morocco, Tunisia, Algeria. Angalia jinsi ambavyo wameweza kuliheshimu eneo la golikipa. Huwezi kumpeleka mtu akasajiliwa kule kwa sababu wameshatengeneza kanuni za kulinda magolikipa wao. Of course sisi tunahitaji pengine kukua zaidi, lakini sio kukua kwa kuacha milango wazi kwa kiwango kikubwa, kwa maana kila mmoja ajifungie. Unaweza ukaona nafasi ambayo amekaa John Noble, pengine angekaa Rashid Ibrahim Parapanda angesevu, pengine angeleta kitu cha tofauti kwenye ligi katika mchezo. Sawa, Yanga wangeshinda ni kwa sababu ni timu bora, ni timu ambayo ina viwango vizuri, ina wachezaji bora kila maeneo, lakini inawezekana angetengeneza kuwa na mchezo mzuri. Yanga angeshinda hata goli mbili, lakini goli ambazo tungeona mchezo mzuri wa wachezaji wote wa Fountain Gate wote wakijituma, wakiona pengine inawezekana, lakini kwa makosa ambayo aliyafanya John Noble, golikipa ambaye kwa sasa anaichezea Fountain Gate FC, ni makosa ya kitoto kabisa, mpaka anatolewa kutoka kwenye uwanja. Unafikiria huyu golikipa mwenye viwango hivi anakuja kufanya makosa, lakini Parapanda anaenda kusaidia michomo mingi, licha kwamba naye kafungwa magoli mawili, lakini magoli ya Parapanda unaona kabisa mpira ambao kapiga Chama ni goli kabisa, unaona hakuna hata golikipa yoyote, hata GDR angefungwa tu. Goli ambalo kafunga Mzize pia ni goli ambalo utaona kabisa style, yani kufungwa utafungwa tu, kwa sababu lilikuwa na namna ambavyo litengenezwa kufungwa. Kwa magoli ambayo Yanga ameyafunga ukusema ni magoli standard kabisa, ni magoli mawili. Faulo ya Chama ambayo kafunga, lakini pia goli ambalo kafunga Mzize. Kapokea kutoka pembeni, kwa maana ya Ikangalombo kamwingizia ndani, kaunganisha na likawa goli zuri kabisa. Lakini inakuwaje level ya golikipa kama Noble unasababisha makosa kama yale? Ni kitu cha aibu sana ambayo naweza kusema. Lakini angalia goli la kwanza, angalia goli la pili, ni makosa ambayo yameigharimu timu ya Fountain Gate FC kwa namna ambavyo Fountain Gate FC wamepoteza kwa sababu ya golikipa. Najua lazima kutakuwa na namna fulani hivi ya kwanza kuwafikirisha hata watu juu ya magolikipa hawa ambao wanatoka nje ya nchi lakini hakuja kufanya makosa sawa sawa na magolikipa wetu wa ndani. Nini ambacho Yona Amos atajifunza kwa mtu kama John Noble kwa kucheza vile?
Nini ambacho atajifunza Parapanda kucheza kile? Na Parapanda anaingia anaenda kucheza vizuri kuliko mchezaji ambaye akatoka nje. Na bila shaka mtu kama John Noble ndo miongoni mwa wachezaji ambao wanapata hela ndefu kuliko wachezaji wengi ambao wako pale Fountain Gate FC. Hebu unaweza ukaniambia kaisaidia nini kama sio kuenda kufungwa? Na pengine kuna wengine ambao tulikuwa wanatazama kupitia kibanda umiza wanasema huyu yule kanunuliwa. Mimi sitaki kuamini kama John Noble pengine kachukua ongo au chochote. Pengine tutaanza kuingiza mambo ambayo hata hayapo, lakini kutokana na tabia za magolikipa hawa tunatakiwa tujifunze jinsi gani ya kulinda magolikipa wetu. Timu za taifa, nimezungumzia kuhusiana na Yakubu Suleimani ambaye alienda kucheza mechi ngumu ya timu ya taifa akiwa kama golikipa, lakini anatoka kwenye daraja la kati ambayo tunazungumzia JKT Tanzania, sawa. Lakini kwenye timu zingine kubwa hizi magolikipa wetu vipi wanapata nafasi ya kucheza? Lazima tuwatengenezee mazingira ambayo tunaenda kusaidia soka letu, hasa kwa magolikipa sehemu ambazo ni nyeti wapewe nafasi. Golikipa wa kigeni akiingia, lakini lazima awe na idadi ya mechi ambazo anaenda kucheza. Mfano Noble sasa kama kacheza michezo yote, lakini golikipa ambaye baadaye ingeweza kutusaidia baadaye kwenye mashindano tofauti ya kitaifa, mfano kama Rashidi Ibrahim Parapanda ambaye akaenda kuonyesha kusawazisha baadhi ya makosa ambayo alikuwa anafanya, inawezekana akacheza michezo michache sana kuliko John Noble. Sasa tunatengeneza kizazi chetu cha baadaye au tunakibomoa? Mimi ni shauri tu namna ya mamlaka na jinsi ya kufikiri vizuri, hata wadau kutoa maoni yao juu ya nini ambacho kifanyike kuhakikisha soka letu linakuwa vizuri. So far so good. Nimpongeze Mzize ambaye kapiga magoli mawili, lakini Chama ambaye katokea benchi kafunga, lakini Aziz Ki ambaye kaonyesha ubora katika kutumia nafasi aliyopata makosa ye kafunga. Hata Mzize naye kafunga kwenye makosa yale yale. Kwa yote katika yote ni hayo ambayo nitaka tuweke wazi. Lakini ukiangalia juu ya viwango vya Yanga na Fountain Gate FC, walionekana Fountain Gate FC walikuwa na utaka mchezo, lakini upande wa Yanga walionekana wao wanataka kuonyesha ukubwa zaidi hata mashambulizi na vitu kama hivyo. Fountain Gate FC ilikuwa sio timu ambayo imeamua kukaa nyuma, iliamua kucheza kwa sababu naamini waliamini kama hata tukikaa nyuma tutafungwa, kwa kila mmoja akacheze kama ambavyo anatakiwa kucheza. Kwa mimi nitegemea kuona mchezo mzuri, kama sio Noble kuharibu kufungwa magoli mepesi, nilikuwa nategemea kuona mchezo mzuri sana katika mechi hiyo. Kwa hiyo yote katika yote, mchezo umeharibiwa na golikipa wa kimataifa John Noble katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao unaifuatilia Like Media. Subscribe na kucomment pia ni jambo zuri sana kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa sawa. Ciao.